Ebana, mtandaoni leo kumechafuka, kila kona unayopita habari ambayo inazungumzia mama picha picha yanayoonekana ni kuhusiana na Diva na Ali Kiba, na hii yote ni kutokana na kwamba Diva ameutoa ukweli wote, yani kwamba amefanya mambo makubwa na ya ajabu na ya kushangaza ambayo watu wengi hatukuwa tukiyafahamu. Of course, kikubwa kabisa ambacho nahitaji kukwambia, Diva amethibitisha kwamba aliwahi kuwa na mahusiano na Ali Kiba. Sasa hapo utajiuliza kwamba imekuwaje kwaje wakati unajua Ali Kiba ana mke wake ambaye Bi Amina, na sababu kubwa ya Diva kuweka kila kitu ama kuweka ukweli wote wazi ni kwa sababu kuna watu ambao wanamdiss na kuna watu wanalalamika kwamba imekuwaje ana date na mume wa mtu, inakuwaje? Watu wanalalamika wengi sana ama wanamsema sana, yani zile bullshit bullshit kibao kwamba wanamsema sana kwamba anajitongozesha kwa Ali Kiba, anafanya nini? Kumbe wao ni watu ambao wanajuana kwa vilemba na walikuwa kwenye mahusiano, uhusiano wao ulienda rasmi mwaka huu hapa mwezi wa pili. Kwa ni uhusiano ambao ulikaa muda mrefu sana. Of course ni story ambayo inasemwa sana, inaongeleka sana, na Diva ameposti posti kama tatu hivi, zote zikizungumzia hii issue ya Ali Kiba. Na kama unavyojua Diva by the way ni mtu ambaye vitu ambavyo anavibakiza kwenye akaunti yake ni vichache sana, lakini vingi kama haya mambo huwa anayaposti kwa muda then baadaye anayafuta, anaendelea na vitu vingine. Kwa hii imeonekana kwa muda mfupi, then baadaye ukienda hata kwa Diva sasa hivi hauwezi ukaona kitu chochote. By the way, alianza na posti ya kwanza na kufunguka mazito kwamba yeye na Ali Kiba walikuwa wapenzi kwa muda mrefu, unajua. Sasa aliposti picha ya Ali Kiba akaandika kwamba me and Ali, we came a long way since his return in the music world, and yes, both as a friend and luckily lovers kwa muda mrefu sana. I have evidence to prove. Ndio official Kili alikuwa ananiita mama na wengine wote. Since ninaona sasa story za ajabu zinazidi, maybe should be open so we end this drama ambayo mnatengeneza. Everyone huko Tabata knows they have been in Tabata friend, but with the respect sijawahi hata onyesha anything. So this is more like drama za mahusiano and someone is truly hurting. Sababu tu a woman make a decision to move on. Si sawa at all. Everyone has a right to move on, and I am sorry. Hey, I hurt your feelings, but it is what it is. Niliamua kujidistance kwa sababu zangu and take a break sababu zangu as well. Ndo maana huwa sifuti messages and evidence sababu ya vitu kama hivi. By the way, neither kill nor cheat is joining anywhere. Hapo pia nitapeleleza. By the way, I end up kila kitu 16 mwezi wa pili 2020 mwenyewe, and I told Ali and I have evidence as well. Hakuna ugomvi or anything. I end up everything peaceful. Just a woman anaamua tu ku move on na maisha yake and fed up with on and off. So sielewi why inatokana matusi kibao. I always love and respect him and his talent, but have a life to live. Si supporti kila kitu mambo or huwa people tell, no, I refuse. I want peace, that all, and I have it all. I just like a bull. I just don't like a bull sababu no one's known everything zaidi ya mimi na muhusika. So tuheshimiana, I respect him and wish him the best, but nime move on na yeye pia na wengine naomba move on. Vitu vinaisha, maisha yanaendelea. No need drama or create vitu. This is not health at all. Everyone has a brand to protect. Sijalala, I did everything to protect him na nilisimama naye kwa everything. Nahisi, I mean, nahisi you all need to put respect on my name. Hakuna mwanamke aliyewahi simama naye vile nimepambana na watu na nimetukanwa. Of course I deserve shukran sana, maana nimepambana kuliko mtu yoyote yule. Nimepitia mengi nyuma pazia, but I was there for him. He was my ride or die, but imetosha sasa. This is too much and sad parties. Wanaofanya all this ni watu na wajua A to Z on what's going on. Si sawa. Akaeka na vimoji vya kulia. Hii post ya kwanza inamaanisha ya kwamba yeye na Kiba waliwahi kuwa na wapenzi and evidence zote anazo, na wamekuwa wapenzi kipindi kirefu sana tangu kipindi kile Ali Kiba yuko na ile nanili alivyorudi kwenye mziki kwenye game yake rasmi ilikuwa ni kama 2010 kama sikosei. Kwa tangu 2010.
Mpaka hii 2020 unaona kabisa ni miaka mingapi alikuwa kwenye mahusiano, na ina maana hata Alikiba alioa kipindi ambacho yuko kwenye mahusiano na huyu Diva. Sielewi ilikuwaje kwaje mpaka Diva akamruhusu Alikiba kuoa, I don't know. Lakini kitu ambacho amekizungumza hapa na kukimaanisha huyu Diva ni kwamba ameamua kuprove hivi na ameamua kusema hivi kwa sababu ana ushahidi wote, na hizi drama ni watu ambazo wanazifanya na Alikiba mwenyewe akiwa miongoni mwao kutengeneza hivi vitu, kwa sababu alisha move on, afu Alikiba akawa anajiletaleta kwake na I mean Diva akawa na msimamo wake. Sasa Alikiba anataka kama kulipiza kisasi ama kufanya vitu gani namna gani ni vipi, mimi sielewi, ila Diva amesema kwamba huenda huyu Official Kill au Chidi ambao walikuwa chini ya King Music ambao wamejiremove ama wameresign ama wamejiuzuru siku za hivi karibuni, kama sikosei ni jana au juzi. Unaona sasa anasema kwamba wale wote walikuwa wanamuita mama na wengine wote of course, unajua kwa ni kitu ambacho kilikuwa kinajulikana. Aha. Lakini vile vile akaposti posti ya pili. Akaposti posti ya pili ambayo vile vile ilikuwa na chatting zao, zilikuwa chatting za Diva pamoja na Alikiba. Ilikuwa inaonekana kwamba design fulani hivi kama Kiba alikuwa anamtext, I mean alikuwa Alikiba alikuwa anamtext huyu Diva, anamwambia gari yangu imezingua hapa, nanilia. Diva akamjibu pale. Siku nyingine tena Alikiba akamwambia my one and only, umenikasirikia. I mean nanilia, Diva akamjibu akamwambia I simply despise you. Alikiba akamwambia I miss you. Aha. Diva akamwambia what do you want from me? Alikiba akamwambia just you. Kwa unaona kabisa hizi conversion ni design fulani hivi kama Diva alisha move on, lakini Alikiba alikuwa bado anaendelea kumuhitaji hitaji na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya kuposti hivyo, I mean baada ya kuposti hivyo, Diva akaja na ujumbe wake mwingine tena, yani huu ni ujumbe wa pili. Akaandika kwamba maneno daily, sijui namtongoza, sijui nilikuwa namtaka, sijui nini. You can see now and I leave it here. Hey, I'm so fed up na matusi maneno. I have messages za miaka yote mpaka this 2020. Sio tu messages, I have a lot in my phone, I crowd yangu. So many. Unajua akaongea vitu vingi sana. To tried I have so many, so tired kwa kweli. As a human inachosha, na nasikia tena na nikisikia tena any kind of bull I will make sure nasema ukweli. And Soudy Brown, najua unachokifanya, but remember ulipokuwa jela I was there for you, even I brought you food, I did a lot for you, nilikuwa nakuletea mpaka dawa za kumeza, but pia jua urafiki niliumaliza na nilikwambia wazi, yes, vitu huisha, move on peaceful. What kind of human are you? Can't you Akaandika hapa kwamba can't believe unaandaa kampeni kabisa kunichafua daily. I'm so over this. Wema, wema huponza sana and something sio fair kabisa. Kila mtu ana moyo and image to protect. Heshima ni kitu cha bure, kila mtu ana familia pia. Kwa huu ujumbe pia, baada ya kupost hizo conversation akasema kwamba maneno daily, sijui namtongoza sijui vipi, kwamba hiyo sasa ameweka kama kithibitisho kwamba hapa sasa ndo muone kama mimi namtongoza au yeye ndo anakuja na vitu vingine kama hivyo, lakini akamcompare hapa na Soudy Brown kwa sababu yeye vile vile ni mwanaumbea, kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wanasambaza sambaza hizi habari kwamba huyu anajitongozesha, wakati ukweli kabisa ndio huu hapa kama ulivyo na vitu vingine kama hivyo. Hakuchoka hapo ama kuishia hapo, Diva akaposti picha nyingine, hiyo ni posti ya tatu ambayo ni ya mwisho. Akaposti hiyo, alikuwa yeye pamoja na Alikiba kwenye pozi zito kabisa. Hiyo posti iliandikwa kwamba nitaposti picha na video, I don't force to trend, I can trend Monday to Sunday for I want to. Unajua kwamba anasema kabisa nitaposti picha na video, I don't force to trend, I can trend Monday to hivyo to Friday. Kwa akaposti hiyo picha, lakini kwenye baada ya hiyo picha sasa akaposti caption moja ndefu sana bana. Kwa kuwa ni kazi yangu, ngoja nikusomea alichokiandika. Ameandika, aha, tutaendelea official Alikiba since umetuma watu we, umefanya everything behind so many things I worked away trying to clean up your image. I have videos, not just message tena za chumbani kwako Tabata. Just because wewe ni mwanaume unafanya muziki, you have no right to do what you doing, cause I end up things with you. Call me Kigagula, call me whatever. By the way, I'm only 31 kwa cheti changu OG cha kuzaliwa. Ukiniongelea anything na posti video zako, that's a promise, na picha zako Na picha zako, that's another hit. Aha, tena za chumbani huko Tabata. If this is the way ya kuchagua to promote kazi zako, then let's do it. Nadhani unanijua huwa sina kona. This is a hard thing to do, but I will all do it. So we both lose respect in the society. Unajua, I had enough of kuchafuana ovyo, na najua unawatuma, I have evidence too. Yani ninajua na unaowatuma, I have evidence too. At this point I don't care all. Truth to truth. Ehe, wanaume mnahisi mwanamke ni mtu ambaye utamfanya everything and yani everything every day. I'm not your private. Aha, awe mjinga, nope, nimechoka. I told you so many times when you we si umeoa. I even broke you kila kona. I did things peaceful. Hasira zako unatuma watu vitu vya ajabu. I know everything. I have more evidence. Nilikuheshimu sana na and respect that we had. Kama ninge expire usingekuwa unanibembeleza to see me in mid of the night na kusema uwezi hata kulala mpaka unione. Why did you cry last night then? Why did you say so many things jana? Why all the madness and arguing toxic? You have the right to be hurt, yeah, but not troll wengine sababu you hurt. Kilichokuwa nikinakuuliza ni nini sasa? Unataka uonekane uko very confident, and yes you can, you cry like a baby behind the scene. Why? Be real. Haya mambo hufanya teenagers, kwani cha ajabu nini a woman to end of things with you? Can't believe this. Yaani hapa ni kwamba hii post ya mwisho Lil Diva, I mean, huyu Diva amesema kwamba ni vile vile anazidi kutetea pointi yake kwamba design fulani hivi kama evidence bado anazo. Sasa waliachana kwa amani kabisa, unajua, lakini bado anaendelea kumchafua kwenye mitandao, bado vile vile anaongea hivi vitu vingi sana kuhusiana naye, bado anawatuma watu waendelee kumchafua wakati anazo picha, anazo hata videos kwa huko Tabata na vitu vingine kama hivyo. Kwa unaona kabisa kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho kilikuwa kinaendelea chini ya pazia ama nyuma ya pazia ama chini ya cover. Na hapa amesema kwamba Ali Kiba design fulani hivi anamdharau na kumuita kigagura, anamuita kila aina ya majina, lakini yeye hajali wala nini, na akiendelea kufanya hivi atavujisha hizo picha na video zote. Yani hili ni kama trailer, unajua, ila picha kamili huenda linafuatia. Wakiendelea tu kumdisi, basi Diva atafunguka ya makubwa na makubwa ambayo hatukuwahi kuyajua. By the way, hii kitu ni nzito kidogo na nimeshtuka kidogo pale niliposikia kwamba design fulani hivi kama Ali Kiba alikuwa kwenye mahusiano na Diva hata kipindi ambacho anao, ina maana mke wa Ali Kiba alimkuta Diva akiwa kwenye mahusiano na nani. Ndio maana hapa inapatikana jibu ya kwamba design fulani hivi ndio maana hata mahusiano yao yalilegalega kiasi fulani hivi. Huenda hata Amina akawa na kama anafahamu vitu kama hivi, na ndio maana ali move on. Lakini juzi kati tukaja tukaona pamoja. Kwa sielewi Amina ata react vipi, though nitakusogezea story yake ya muda si mrefu kuonyesha kile ambacho amekituma ama kile ambacho amekifanya baada ya kupata huu juu, baada ya kuona haya mapicha picha, kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanyika kwenye mtandao na Amina yupo mtandaoni. Kwa hope anajua, anaona, anajua na anaona kila kitu ambacho kinaendelea. Just imagine wewe kama ndo ungekuwa Amina ungefanya kitu gani? Anyway, issue ndo iko hivyo. Sijui mtazamo wako nini kuhusiana na hii habari. Kwa habari nyingine zaidi endelea kuwa nasi mara kwa mara, lakini hapa mtazamo wako ni nini? Je, unahisi hiki kitu ni nani lia kina make sense au ni vipi? Ali Kiba kuwa kwenye mahusiano na Diva, alafu at the same time anakuja anaoa, mahusiano anakuwa anaendelea, amekuja kukata I mean tarehe 16 mwezi wa pili 2020, ukizingatia Ali Kiba ameoa kama mwaka mmoja hivi na umepita mwaka mmoja na zaidi. I'm just imagine mambo yanavyokwenda. I say. Anyway, I say, sina la ziada basi. Uhuru wako, comment hapo maoni yako. Hilo ni kazi yako niliyokuachia right now. Nikutakia wakati mwema.